Hello Tanzania, mambo vipi? Kwa majina naitwa Yusta Paul, ni Mtanzania lakini kwa sasa naishi Germany. Napenda kuifuatilia Mkoi TV Online kwa sababu Mkoi TV Online ni channel pekee inaweka simulizi ya maisha ya watu, lakini pia simulizi ambazo zinafundisha. So please tembelea Mkoi TV Online na usisahau kushare, kucomment, na ili uwe wa kwanza kupata matukio usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
Mkoi TV.
Asante ndugu mtangazaji. Kwanza nianze kutoa shukrani kwa na kaka yangu Livingstone Mkoi kwamba nilikuwa natafuta nafasi sana ya kukutana na kaka yangu ili kuelezea matatizo yangu niliyokuwa nayo, lakini Mwenyezi Mungu leo amejalia nimeweza kukutana na kaka yangu Mkoi hadi kuamua kufika hapa EFM, kwamba ndugu zangu wa Tanzania wenzangu na hata kama sio wa Tanzania watakaosikia mkasa wangu na kisa changu kwamba nina matatizo mazito sana, tena mazito, na nimehangaika sana. Nimeona tena sina pa kupatia msaada. Nimeona bora nije kwenu wa Tanzania wenzangu, na hiki ni kituo ambacho kinasaidia na kinatusaidia sisi tunye matatizo, na naamini kwa upendo wenu wa Tanzania, hata kama sio Mtanzania, mtanifanyia wepesi kwenye hili jambo zito linalonisumbua. Yaani nina mkasa mzito sana ambao unanisumbua kwenye maisha yangu mpaka leo hii kufika hapa EFM. Kama hivi mtangazaji unavyoniona kakaangu, mimi unavyoniona kwamba kwanza umri wangu bado na sina ile kasoro ya kusema kukosa hata mume au hata mtu wa kunihudumia. Lakini ndugu zangu wa Tanzania, kuna mtu ambaye ananitesa. Yaani ananitesa na kwenye maisha yangu toka utotoni mpaka hapa nilikofikia. Kwamba sina, yani siwezi nikapata chochote ambacho cha riziki kama binadamu wenzangu. Nikiamka muda mwingine yani najikuta nimechafuka. Yani kuna mtu ananitesa kwenye maisha yangu. Yani hapa nilipo naonekana kama vile binadamu, lakini tayari kama nina mahusiano na ulimwengu mwingine ambao wa kiroho. Duniani sina ndoa, lakini ulimwengu mwingine tayari nina ndoa. Sina watoto, watoto nao hapa duniani, lakini pia nina ulimwengu mwingine nao nimezaa zaidi hata watoto ambao wa duniani, na mtu ambaye simjui na hajulikani, hata mimi mwenyewe simjui, hata kwa kumuona tu hivi. Na hata hivi kuonana na huyu kaka Mkoi ilikuwa changamoto kubwa sana. Toka nilianza kuwasiliana naye changamoto zilianzia hapo. Nikilala labda hivi naota napata na ajali, nikipanga hivi na kaka leo tuonane, natokea changamoto hii, mara naota huyu kaka Mkoi amefariki, mtangazaji amefariki, mara naota ajali, gari nimepanda naenda sehemu nakuta wote wamefariki, mimi nimeumia vibaya mno. Mara nikipanga leo kakaangu nije, inatokea changamoto, yeye mwenyewe kaka Mkoi anaweza akasema dada leo usije, subiri siku nyingine. Kwa hiyo ni changamoto ni nyingi sana na vita kubwa sana. Hata hii kupanda gari kufika mpaka hivi kuonana na kaka ni Mwenyezi Mungu tu, tukaomba dua. Na hivi karibuni kakaangu alipata ajali ya pikipiki. Ni yani hiyo hiyo ndo vita ya matatizo yangu mimi. Toka nilianza kuwasiliana naye kaka, na yeye pia akawa kwake nimempa pia kama misukosuko. Amepatwa na ajali ya pikipiki, lakini mimi nikilala naonyeshwa pia haya mambo ya ajali, mara misiba, mara mtu kafa, anakuwa wa kiume, ili kunitisha tu kwamba ili swala lisisikike au ili swala lisifike kwa Watanzania. Ili kupata, najua kwamba nitapata msaada kwa Watanzania wenzangu, na ndio maana nimefika hapa. Lakini kabla nisijaanza mkasa wangu, naomba kwanza mnifahamu mimi ni nani, natokea wapi kama Mtanzania mwenzenu. Kwa jina naitwa Samira, natokea mimi ni mkazi wa Nyeburu au maeneo ya Taliani. Mishemishe zangu nafanyia Kigogo. Mimi ni mtoto wa tatu kwenye kuzaliwa kwa mama yangu. Pia kielimu mimi nimeishia primary. Nilifaulu ila changamoto za maisha nikashindwa kuendelea, nikadondokea kwenye kazi za ndani. Lakini misukosuko yangu hii au changamoto zangu, matatizo yangu yametokea toka mdogo, ni muda sana, yana muda sana. Toka nipo shule, nilikuwa nikifika hata darasani, Mwalimu anaweza akafundisha, mimi nakuwa tu nalala. Yaani napata tu usingizi wa ghafla nalala. Nakuja naweza nikaamshwa ghafla, lakini sijui nililala nilikuwa wapi. Sielewi, yani nakuwa sielewi. Hivyo hivyo nikirudi nyumbani nakuta muda mwingine roho yangu nzito hata kurudi tena shule. Unakuta labda mzazi wangu ananipiga, kwa nini hutaki kwenda shule? Lakini mimi yani nina moyo mzito wa kwamba sitaki hata kwenda shule, niingie ndani tu nilale. Basi imeenda hivyo mpaka nikaja kumaliza primary mwaka 2010. Nikawa naendea kwenye bale bale kujielewa. Basi baada ya hapo mimi maisha yangu sasa nikawa bado sijaelewa zaidi hili tatizo halijajitokeza zaidi. Lakini nilivyosema shule tena nimekosa msaada, ngoja na mimi nianze kujitegemea japokuwa umri wangu ulikuwa bado. Nikaanza kutafuta kazi za ndani, nikawa nafanya kazi za ndani. Lakini ndio misukosuko au changamoto ndio ilipoanzia. Kwa sababu naweza nikaenda kwa bosi, bosi ananipenda, ufanyaji wangu kazi mzuri. Lakini inakuja ghafla tu napata usingizi wa ghafla ambao hata siujui unatokea wapi. Unaweza kukuta hata kama nibandika mboga itakuja itaungua, mwenyewe nalala. Yaani mpaka nije niamke nafanya kuamshwa au kukurupushwa, lakini mimi nalala, sijui sababu ya kulala ni nini. Sasa nilivyoenda hivyo unakuta nimeenda kazi siku mbili nafukuzwa kutokana na utendaji wangu wa kazi sio mzuri. Basi ni hivyo hivyo nahangaika. Sasa ndo nilivyofika hivi umri fulani nikaanza sasa nikikaa hivi hata iwe asubuhi napatwa na usingizi wa ghafla. Ule usingizi wa ghafla naingia ndani. Nikishaingia ndani nalala. Nikilala mimi ulalaji wangu ni chali. Nikishalala vile nahisi kama gumbizi linanijia, linanikalia kwa juu. Kwa hiyo pale hata kama mdudu ananing'ata hivi naweza ngasikia maumivu, lakini hata kusogeza mkono siwezi. Yaani mpaka nahisi kama yule mtu aondoke aliye juu yangu ndo naweza nikafanya chochote kile. Hata ukiniita nasikia unaniita, lakini hata kujigeuka kujitingisha hivi siwezi. Basi hiyo hali imeniendea, nikawa nahangaika kwa maustazi, wananisomea dua, wananipa vidawadawa, nalala navyo, nalala navyo. Lakini imeendaenda, yani hali ya siku inavyoenda tatizo linazidi, linazidi. Ikawa sasa nikilala naota kama hivi kimfano. Sura ya mwanamume anakuja. Yule mwanaume ni anakuwa mzuri sana. Huenda kwenye Uarabu au labda yani hata Muhindi ni mzuri. Kwa hiyo yule mwanaume akija nashiriki naye tendo la ndoa. Nikishashiriki naye tendo la ndoa anaondoka. Akishaondoka na mimi naamka. Sasa unakuta nikiamka najikuta sivyo nilivyokuwa kabla ya yule mwanaume kuja na ule usingizi. Nachafuka. Akasema hapana, hili swala ni kubwa. Hivyo nikipata hela naenda kwa wataalamu. Jamani, mimi naona hivi na hivi. Unakuta mtaalamu anakuambia huyo ni atakuwa mdudu anaitwa jini mahaba. Kwa hiyo tukutibie. Mimi sawa, nakubali. Lakini unakuta na changamoto nazipata huko huko. Huyu mdudu kwa kuwa anakuingilia, inabidi dawa ziende, lakini zikifika mwisho na mimi ili tukutane mimi na wewe kama unavyokutana na huyo jini. Kama ninavyokuambia ndugu mwandishi, binadamu unapopatwa na matatizo unakubaliana na yote. Hata kama ile unaliona sio sahihi, lakini inabidi ukubali, ushaambiwa utapona. Lakini mimi kwa kweli nilikuwa mtaalamu akifikia huko kwamba nikutane na yeye, kwangu ilikuwa pingamizi kubwa. Sina wataalamu kama wawili kwamba natorokaga kusema kweli, kwa sababu hata kama na matatizo lakini najiongezaga mimi mwenyewe kusema hapana, ni kuna dawa sio tena na yeye anifanye na mimi tendo la ndoa. Kwa hiyo unakuta natoroka, lakini napewa vitisho vikali. Hapa ukishaondoka bila kufanyia hiyo dawa ya mwisho unaweza ukaenda ukafa. Ukivuka njia panda tu mmoja unakufa, maana huyo mdudu ni mbaya sana. Lakini mimi namuombaga Mwenyezi Mungu natoroka, naondoka. Basi maisha yangu yakaenda hivyo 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 hivyo, mwisho wa siku sasa nikaja yule mdudu ananijia, akawa anakuja kama mtu, sasa akawa ananijia kama mdudu alivyo. Yaani haji hivi hewani kumuona hivi kama ninavyokuona wewe ndugu mwandishi, hapana. Yaani anakuja nikiwa ananipa usingizi wa ghafla, alafu anakuja. Siku hiyo mbaya zaidi alinijia ni kama kiamba cha samaki hivi. Yaani umbo la samaki. Lakini ana macho marefu. Sisi binadamu macho yetu yamekaa hivi, lakini macho yake yamekaa kiurefu. Alafu ni mekundu. Kwa hiyo na huku sehemu kama ya tuseme sehemu ya chini kachomeka miba. Moja ya huku, yani ni mbili, moja huku. Pia kanijia hivyo, lakini amenijia pia kufanya tena lile tendo la ndoa. Kwa hiyo zile miba zikawa zinaniumiza.
Yani zinaniumiza kadi tunavyoshiriki naye lile tendo. Lakini yeye akafanya kile kitendo, alivyomaliza pale kweli nimeamka ndugu mwandishi, yani mwili wote unaniuma. Yani unaniuma na nimechafuka tena. Nikasema hapana. Nazidi kuhangaika juu ya mitihani yote inayonipata. Nahangaika nikisikia huku kuna mchungaji, mimi ni Muislamu, lakini mimi hadi kwenye Ukristo mimi nafika ili tu kuomba Mungu. Huku jamani ukija kuna mapepo naenda. Nikienda tu mimi yani kazi yangu ninaweza ngapandisha. Nikishapandisha tu pale napiga kelele tayari. Najua labda nimepona narudi nyumbani, lakini hali ni ile ile, ni ile ile. Sasa imeenda enda, Mwenyezi Mungu kanijalia kwenye kufanya kazi zangu, kazi za ndani, nikapata mahusiano. Juu ya mitihani yangu hiyo, nikapata mahusiano. Huyo kaka kwa kweli kama Mwenyezi Mungu aliniletea kama riziki yangu, na ningekosa haya matatizo mpaka saizi na maisha yangu tu mazuri, hata kumiliki nyumba. Lakini yule kaka mwanzoni alinipenda, na kweli mimi alinipenda haswa. Tukaenda enda hivyo hivyo, leo tunagombana, sawa, yani kosa si kosa tu kashakasirika, hata kama alitaka kutumia hela matumizi hatumi. Umeona, siku akisema anakuja labda kulala, anaweza akaja hivi ghafla tu anachukia, anaondoka bila sababu. Yaani sielewi yani maisha yangu. Tukaendaenda, lakini hivyo hivyo Mungu akajalia tukapata zetu watoto wawili. Tukapanga chumba maeneo ya Kinondoni. Lakini kila siku ugomvi, yani vyombo vinanunuliwa vinavunjika, yani mpaka tunapewa nusu kwa ajili ya ugomvi. Sababu yenyewe inapotokea hamna. Unakuta mwanaume ananichukia tu ghafla, lakini nikilala akija yeye, na kama hivi binadamu mwenzangu nikikutana naye mimi ni maumivu tu. Yani maumivu, na naweza nikaamka na umwa uma kabisa. Nikisema maumivu, wanawake wenzangu mtakuwa mnayajua, ni kama yale labda ya awali tunavyosema tunaingia kwenye bale, labda tunavyopata yale maumivu nayajua, nadhani hapo mtakuwa mmenielewa ni Watanzania wenzangu. Kwa hiyo ndo mimi maumivu ambayo ninayapata, yani nikikutana tu na binadamu mwenzangu, yani mimi ni maumivu na siishi pale, na nikiamka mimi hata kazi nashindwa kufanya, naweza nikapata homa ya ghafla. Lakini yule mdudu akija kwanza, yani sitamanigi aondoke. Yani maumivu naisikia duniani kule inakuwa hayapo. Yani natamanigi awepo tu yeye, na nafurahi na enjoy kabisa. Basi huyu mdudu imeenda, nikapata kwanza ndio hivyo hivyo changamoto. Mimba yangu ya kwanza naye ilikuwa na changamoto mbaya sana. Yani mbaya sana. Mwisho wa siku nikazaa mtoto premature, ni njiti. Nikakaa Muhimbili miezi 3, mtoto gramu 900. Mtoto aliumwa, aliumwa, aliumwa mpaka manesi wenyewe wanakuja wananiuliza huyu mtoto tumuelewe. Maana mtoto anaumwa kila anachofanyiwa haponi. Nimekaa miezi 4 mimi Muhimbili. Mtoto njiti. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, manake naye sijasoma sana, lakini pia nataja hivyo hivyo, Mungu nisaidie, Mungu nisaidie. Nikaja kuruhusiwa yule mtoto akiwa na gramu 100. Hivyo hivyo nikalea mwanangu, ikawa sasa anakaukiwa damu. Kumbe yeye hapendi uchafu. Toka changamoto ya mimba, mara anaota napatwa na mwanaume njiani, nikienda nyumbani kwake naona ananishikia kisu, anataka kuniua, nakimbia na mimba yangu. Kwa hiyo changamoto ni kubwa. Nikaja hivyo hivyo nilivyoruhusiwa na mwanangu, sasa kurudi nyumbani ikawa ni changamoto kubwa. Mtoto kutwa anakaukiwa damu bila sababu. Mimi kutwa Mwananyamala naenda mwanangu siko sel hana. Kumbe anasumbuliwa na nini? Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na madua mwanangu anaendelea vizuri mpaka hivi sasa. Umeona? Lakini mimi na baba huyo watoto wangu ni ugomvi, ugomvi, ugomvi mpaka unakuta mwanaume anakukalia kifuani, anakukaba na kuua bila sababu. Changamoto ilikuwa ni kubwa. Umeona? Basi imeenda kawa akija sasa anakuja kwa sura ya mdudu, au siku anakuja sura ya babangu mzazi ninayemjua, siku anakuja ndugu yangu, mpaka nikiamka naona aibu hata kumwamkia labda babangu, na hisi jana usiku alikuja nikashiriki naye tendo la ndoa. Sasa nikasema haya matatizo mpaka lini? Lakini ikitokea kongamano naenda, najichanganya jamani, na nahangaika hao wataalamu. Naenda mimi hali yangu wenyewe, ndugu mwandishi unavyoniona, lakini unaenda kwa mtaalamu ana afya, anakuambia anakupiga mabapa ya panga ndo anamtoa mdudu. Unakuta unakanyagwa, unapigwa mabapa ya panga mpaka unahisi kuumia kabisa, lakini unavumilia ili mdudu atoke. Anakuambia hela nyingi, labda 50,000 unatoa. Tayari mdudu ashatoka, nikirudi nyumbani ni yale yale. Nikisema tena huku labda kuna mtaalamu huko kwa Mwamposa nishaenda sana. Maji sijui mafuta upako vyovyote mimi ndani kwangu havikosi. Basi changamoto zilivyozidi sana, ikafika hatua na mimi mwenyewe sasa nafsi yangu ikawa imefunga na yule mzazi mwenzangu. Ikawa akienda kazini mimi nashukuru kwanza, aende tu kazini. Akirudi nafsi yangu inakuwa nzito sana. Yaani hata akikaa na mimi nahisi kama nimekaa na mdudu.
Akinishika sitamani hata kabisa, naweza kabisa nikamtukana. Kwa unakuta mwanaume bwana kuvumilia vitu kama hivi unakuwa hawezi. Ukikuta ananihudumia na watoto wale. Akashindwa, ikafika kipindi hata tendo la ndoa nikawa sitaki. Yaani sitaki kabisa, tunagombana. Kwa hiyo akavumilia vile vitu akashindwa, akaamua tu kuondoka. Alivyoondoka basi. Akiondoka mimi nafsi yangu inaumia. Hawa watoto nitaleaje? Au mzazi mwenzangu nimuombe samani arudi tuendelee na maisha. Lakini nikiwaza hivyo, hata kama nikimpigia simu aseme yeye leo ajirudi aje, anaweza akapata hata matusi. Naomba uondoke. Naomba uondoke, bora niishi na watoto wangu. Mwanaume akashindwa kuvumilia akaachana na mimi. Akaamua kwenda kuanza maisha yake. Na mimi nikasema sawa. Yaani hapo unakuta sina kazi, sina biashara, lakini nafsi inaniambia muache aende utaishi. Basi hii changamoto sio tu huyo nilozaa naye. Mimi ni binadamu sasa hivi nilivyo, ndugu mwandishi, ni kama binadamu tu anayetembea. Sina mahusiano. Yaani mtu anaweza akanitamani hivi kwa kuwa ananiona anapita. Naweza akatokea mtu wa maana tu, ana nia yake nzuri. Dada mambo poa. Naweza kukutana. Ana malengo mazuri tu, mkaongea pale mkapanga kila kitu. Nitakuhudumia hivi na hivi na hivi na nataka nikuoe, sawa. Lakini akiondoka, yani akiondoka tu hakumbuki tena. Tena muda huo unaweza ukatuma message umefika salama, asijibu. Na message atakurudishia kwamba mimi na wewe tena basi. Sitaki tena mahusiano na wewe. Unajiuliza nimemkosea nini? Tumegombana, hatujagombana. Nikiwaelezea watu wanasema wewe huyo mdudu ni jini mahaba. Kwa hiyo nasikiliza kama hivi redio, nikisikia labda hivi kuna kongamano, miujiza inatokea sehemu, mimi naenda. Wote manabii wanaojitangaza mimi naenda. Tena naenda na kuzulia muda mwingine na kesha mimi. Lakini hakuna mabadiliko yoyote ninayopata. Hawa wataalamu mpaka na madeni. Unakuta mimi mpaka nikutibie nataka 100,000 au 200,000. Hela biashara sina. Nikifanya hata biashara yani kama nina nuksi, haitoki kabisa. Maelewano na watu yamekuwa hafifu. Akija yeye nikilala tu anakuja. Akija muda mwingine ana tabaka la damu mgongoni huku, lakini mbele ni mtu anaonekana, lakini mgongo mzima una kama umejaa damu hivi. Kwa hiyo unakuta muda mwingine na watoto wangu wanatokeza pale. Wakishatokeza yeye ndo hapendi uchafu. Kwa hiyo unakuta anatoa matunda, yale matunda sio hata anatoaga wapi. Anawapa watoto wangu. Yaani wale matunda waondoke. Lakini nakuwa kwenye usingizi mzito, unakuta wale watoto wangu wanachukua yale matunda ni mekundu. Wanasogea pembeni. Wakishasogea pembeni mimi simuogopi, yani atavukuja vyovyote aje mdudu awe nini, yani nakuwa naye kimahusiano vizuri tu. Nashiriki naye, nikishamaliza pale ndo nakuja naamka. Nikiamka basi mpaka nashikwa na hasira. Nasema sawa, kama umenichagua unasema kwamba mimi ni mkeo na umenioa, basi niachie hata hela. Unakuta unaniingilia lakini hunipi kipato chochote kile. Nateseka na watoto. Basi ni hivyo hivyo, naamka muda mwingine najikuta nimechafuka, muda mwingine najikuta yani nashikwa tu na hasira. Hapo hapo nahisi huyu mdudu, nikienda kwa wataalamu wananiambia pia kagawanyika sehemu mbili, kwamba ni mdudu mahaba na muda mwingine ananichanganya kwenye mambo ya shirki. Muda mwingine unaweza ukaota unaenda watu wanazika. Muda mwingine unaweza ukaota watu upo misibani, watu wanakula vitu na wewe pia upo unashiriki pale. Umeona? Lakini mimi vyote hivyo naamka jamani, nashikwa na hasira jamani, kwa ajili gani matatizo unakuja kuniharibia mimi maisha yangu? Mwenyezi Mungu nisaidie. Muda mwingine na swali usiku, lakini sioni mabadiliko yoyote. Mbaya zaidi nashikwa na hasira. Yaani mimi ni mtu wa hasira muda mwingine. Muda mwingine nakuwa na mawazo ambayo sio ya kibinadamu. Nikikaa hivi muda mwingine nakuwa na mawazo sio ya kibinadamu. Mimi silaha muda mwingine nifiche tu. Naweza nikakaa hata na watoto wangu, nahisi kabisa na natamani kabisa. Mtoto kalala hapa, naweza nikaingia ndani. Natamani hata nichukue kisu nimchome. Yaani akili tu inanituma hivyo, lakini sipo hivyo. Na sitamani kabisa. Basi unakuta kama Mwenyezi Mungu ananizuia, naenda nachukua labda silaha zile naenda naficha sehemu. Umeona? Muda mwingine naweza nikakaa mtoto tu kakosa kosa dogo nampiga mpaka unaweza nichukua hata hasira nimchome na kisu. Kuna unakuta na hasira tu ambazo hazina hata faida. Na mambo ya hatari tu ndo ambayo niko nayo mimi. Sio ya kibinadamu. Maana hata mtu wa karibu muda mwingine ananiambia hivi wewe, yani uko sawa kichwani? Naambia mimi niko sawa. Naweza nikakaa hivi mtu labda tu hajanikosea wala nini, asiombe hata kuja kulala labda kwangu. Kapumzika tu.
Nafsi inaniambia hata ingia ndani, yani ukimtoboa ukiona damu inakuwaje? Yani ukimkata itakuwaje? Yani napatwa na mawazo ambayo sio kibinadamu kabisa. Mbaya zaidi na hiyo kushiriki. Unaota muda mwingine ndo unasikia kwenye redio unaambiwa ukiota ndoto fulani inamaanisha wewe ni mchawi, wewe ni mshirikina. Kwa hiyo nikilala muda mwingine unaota tupo watu wengi tunashiriki, masufuria makubwa unapikwa, vinavyopikwa havijulikani. Muda mwingine mtu anaenda kuzikwa, unaona kabisa jeneza hivi, lakini unakuwa yule mtu nilikuwa naye karibu ni mkaka mzuri duniani, hata hayupo kwa kweli. Nashiriki naye. Kuna kuta ndugu zangu wa Tanzania nahangaika mimi na hii mitihani mpaka hatua niliofikia hii. Sina biashara, sina hata yale mahusiano. Kusema wenzangu labda mnaamka asubuhi nikutumie 100 hii au unaendeleaje, mimi sina maelewano pia hata na watu wa karibu muda mwingine sina. Yaani mimi ni mtu tu ambaye naishi, nipo tu, bora hata tuseme hata maiti ina afadhali. Yeye bado mwanzo, yani ndoa duniani sina, lakini kule naota nafunga ndoa kwenye bahari. Naota nazaa mtoto muda huo, mtoto hapo hapo ashakuwa anaota meno marefu mpaka anaogopa. Unakuta anakuja mwanaume anamchukua yule mtoto anaondoka naye. Nakuja naamka ghafla usiku. Yaani hapa nilipo ulimwengu wa kidunia na watoto wangu wawili. Lakini ulimwengu huo wa huko na watoto zaidi ya 10 niseme. Manake mimi nazaa. Na muda huo huo nikizaa naye huyo mwanaume, mtoto anakuwa kimaajabu, sio kama huko duniani mtoto aanze kutambaa, hapana. Naota kabisa anatoka kujifungua, lakini muda huo huo mtoto anaota meno marefu yanakuwa mpaka anaogopa. Nikianza kumuogopa yule mtoto anakuja anamchukua. Akishamchukua anakuwa anaamka. Nikishaamka na hema, yani mpaka najiuliza mimi imekuwaje, na weweseka kabisa. Muda mwingine ndio hivyo, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli pia. Nikilala naomba dua, lakini hata dua ninayoiomba mimi haifanyi kazi kwa huyu binadamu wa ajabu niseme anayenijia. Kwa sababu naweza nikalala tu hivi anakuja ananichekea. Akishanichekea ananiambia wewe ni mke wangu, nimekuoa na umetulia. Na kweli nimetulia ndugu wa Tanzania, kwa sababu sina mahusiano na kingine sitamani hata mtu aniongeleshe. Ni mtu wa hasira. Mtu anaweza hata akaniambia dada mambo nikamtukana, au mtu akaja kwa nia tu nzuri. Namwambia kabisa niache na maisha yangu. Ukiangalia maisha yenyewe pia sina. Sina, naishi maisha ya kupanga na watoto. Hapo ulipo hata wanangu, huyo wa kwanza ni wa kwenda shule lakini yupo nyumbani. Sina biashara. Yaani nipo tu napitia mazingira magumu, Mungu mwenyewe ndo anayejua. Mpaka kuamua kufika hapa kwa Watanzania. Yaani jamani, haya matatizo ni mazito na yananisumbua. Nishahangaika sana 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 sana. Wataalamu, changamoto ninayopata si kutokana na labda na umri wangu, hata sielewi. Wataalamu wengi ukienda anakuambia tushiriki tendo la ndoa. Huyo mdudu anakuingilia tendo la ndoa. Kwa hiyo ukishiriki tendo la ndoa atajua wewe una mahusiano na binadamu. Nakataa, sijawahi, yani sijawahi kutimiza hilo kitu. Ukikataa matatizo yako yataendelea kuwepo. Basi mimi nasema tu sawa, mimi naondoka. Haya, nimesikia Mwamposa anasaidia, mimi naenda. Nikisikia labda Kawe wapi, mimi naenda kokote pale ili nipate msaada. Mimi kila nabii nikimsikia uwaga sidharau. Ni Muislamu lakini nikisikia huku Mwamposa leo kikanyaga mafuta unapona, mapepo yote yanatoka, mimi naenda. Naeka watoto wangu hata kwa jirani, mimi naenda na kesha. Lakini nabeba mafuta, mimi ndani kwangu mafuta hayakosekani, maji hayakosekani. Hizi ibada za usiku mimi nafuatilia, naweza muda mwingine nikalala hata usiku mkubwa nafuatilia. Mwaga maji, mimi maji namwaga kila sehemu. Lakini jamani nikilala tu, yani nikilala huyu mtu yupo. Mashehe hawa makongamano, mashehe sharifu mimi naenda, izidi haipungui, mimi nitapiga tu kelele. Shehe akianza kusoma mimi natetemeka, napiga kelele. Nikitoka pale naanguka, nikiamka sijielewi, simu napoteza, nauli muda mwingine nafanya tu kusaidiwa na watu, narudi nyumbani. Nikirudi nyumbani ndo kama vile nimeenda kumchokoza huyu mtu. Lakini wataalamu wengi wananiambia huyu tatizo lako ni la muda mrefu, limekuanza muda, na huyu mdudu amekupenda na anakupenda. Akipandisha na kauli yake ndio hiyo kwamba anasema huyu katulia, ni mke wangu, simuache. Kwa ndugu zangu wa Tanzania, nateseka tena nateseka, yani siteseki mimi hadi watoto wangu kuumwa waishi. Wanaumwa, ukienda hospitali sikoseli hawana, damu imekauka, mara ukiamka mama homa, tumbo, akienda kipimo hata UTI malaria hana. Yani na imefika hatua kuna mtaalamu mmoja kanitisha, kaniambia kwamba hao pia umemzalia watoto wa kiume hawa huku atajua ni wa yani utajua, atajua ni wapenzi wako, lazima atawaua. Itafika kipindi hao watoto nao watakuja kufa ghafla. Yani ndio naogopa zaidi. Yani jamani, nina mitihani na mitihani mimi mpaka inafika hatua Naweza nikasema yani bora tu nisingekuwepo duniani. Haya ninayopitia, amani ile sina. Muda mwingine siombee hata usiku ufike. Kifika tu usiku na ana mwenyewe anaamua leo niende kimahusiano. Siku nyingine anaweza akaja, ni yeye ni mzuri tu, lakini mnaweza kwenda kushiriki mazishi. Nakuta watu wanazika na wewe pia upo unashiriki. Muda mwingine watu wanapika masufuria makubwa na mimi nipo. Sijui vinavyopikwa ni nini. Naenda nashiriki. Nikiamka nikimwambia hata mtu anambia yani wewe una matatizo makubwa sana. Hapo ulipo pia unawezekana ni mchawi kabisa. Na ndio maana unaweza ukachukia hata na watu, wewe ni mchawi. Sielewi hata hiyo maana ya uchawi ni nini, sijui. Na huyo mdudu wako sio mdudu wa heri. Huyo mdudu utakuwa umetupiwa. Kuna hao wa heri wao wanakujaga majini mahaba kama mtu hivi, unakaa naye unaongea naye. Lakini huyo unaonekana huyo ni mdudu wa kutupiwa. Na ukifanya masiala atakuua, na hivyo unavyohangaika hangaika hivyo unataka kumfukuza, atakuua kabisa. Siwafichi ndugu zangu wa Tanzania, nateseka mpaka hivi kuamua kumtafuta kaka Mkoi na kufika hapa EFM. Naamini Watanzania ni wasikivu na Watanzania ni waelewa, mtanisaidia. Sichagui dhehebu, sichagui mimi hata kama Mkristo, nabii yoyote, kiongozi wa dini, mimi niko tayari ili tu maisha yangu yawe vizuri. Nateseka. Kwa kuhitimisha, labda nilikuwa nawaomba Watanzania, maana yake hapa nilipo ni kama single mother ambaye hata huyo mzazi mwenzangu sijui mpaka leo kama yuko hai au amekufa. Maana aliniacha huyu mtoto wa mwisho ni mdogo, hamjui hata huyo baba yake mwenyewe. Na huyu mwanaume hata nimemfuatilia huko labda kwa ndugu zake, nikaombe tu samani nipate support ya watoto kulea, hayupo, yani simjui hata ya alipo huko kote. Kwa hiyo nawaomba ndugu zangu wa Tanzania mnisaidie. Sichagui dini, mimi ni Muislamu lakini sichagui dhehebu lolote, kiongozi yoyote wa dini, ila tu muwe wa kweli, wawe wa kweli. Jua mimi naongea hapa sio kwamba naongea labda tu nimekuja kuongea tu. Kweli nina matatizo. Nawaomba ndugu zangu wa Tanzania, iwe shehe, mashehe wakuu, wachungaji wakuu, mnisaidie yoyote ule uliopewa upeo wa Mwenyezi Mungu, kwamba binadamu yote mwenye matatizo unaweza kumsaidia. Naomba mnisaidie. Mnisaidie niwe salama, mnitoe huyu mdudu mwenzenu. Mnisaidie pia kiuchumi, kwamba hapa nilipo na maisha ya kupanga. Maisha ya kupanga muda wote, kodi pa kuipata sina. Nafanya kuhangaika. Kula ya watoto mpaka nipate tenda labda hivi za kuchota maji mtu ajenge ndio watoto wangu wanapata kula. Mbaya zaidi mtoto wangu haendi hata shule, yupo tu nyumbani, sijui atakuja kuwa na kazi gani sijui. Lakini kutokana na huyu mdudu nahisi kafunga kila kitu, hata mipango ya riski yote imefungwa. Kwa ndugu zangu wa Tanzania nawaomba sana mnisaidie. Mnisaidie. Uwe unenisikia, uwe Mtanzania, uwe usiwe Mtanzania, lakini umenisikia tukio langu, tatizo langu, uwe ndani ya nchi, nje ya nchi, nawaomba mnisaidie. Nawaomba mnisaidie. Naongea hapa sio kwamba naongea tu na eti. Hata hivi kukutana na kaka Mkoi ni changamoto kubwa sana hadi kukutana naye na hadi kupata uwezo wa kukutana naye leo hii naongea. Nimepitia changamoto kubwa sana. Kwa ndugu zangu, naongea Mtanzania mwenzenu, mnisaidie. Yaani mnisaidie. Hata pia binadamu kwamba hataki mawazo, maana kuna mwingine anaweza kasikia mtu ana tatizo anachukulia kama vile masiara, labda naongea tu, sipo serious, nipo serious na kweli nina matatizo. Aliyeguswa yoyote yule, sichagui dini, sichagui dhehebu, hapana. Yoyote yule mwenye upeo wa Mwenyezi Mungu kamsaidia, nisaidieni jamani. Nisaidieni nipate hela ya msingi pia wa kibiashara, maana na watoto wangu nateseka. Nipate biashara nifanye. Kikubwa zaidi huyu mdudu, ili tatizo likitoka na hisi na maisha yangu yote yatakuwa mazuri. Kwa sababu sio kwamba hawapo mimi hata kuishi na mimi wapo, lakini wanazuiwa kutokana na huyu mdudu. Nikifanya biashara yoyote ile haitoki kwa ajili ya huyu mdudu, kafunga kila kitu cha maisha yangu. Niishi tu kama maiti aliyekufa, lakini niko duniani. Kwa ndugu zangu wa Tanzania nawaomba mnisaidie. Nisaidieni jamani. Ukinisaidia mimi Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi. Nawaomba. Iwe kaka, iwe babangu, yoyote ulionizidi umri, hata ambaye ni mdogo kwangu, naomba mnisaidie ili na watoto wangu nao wawe na maisha mazuri. Maana hapa nilipo natamani hata watoto niwapeleke kwenye kituo cha watoto yatima, nipate tu msaada, mtu anilelee. Wanateseka, yani wanateseka. Hapa yenyewe nimekuja kwa kaka Mkoi, sijui wanangu huko nimewachia tu, sijui wanakula nini, sijui jinsi nilivyoacha, nimeacha tu kwa jirani ili tu nije kuomba Mungu huku niongee na Watanzania wanisaidie, wanishike mkono.
Nawaomba ndugu zangu, naumia na nateseka. Nishahangaika sana, kama kuhangaika sana kwa waganga nimeenda, hamna kilichokuwepo. Kwa hao watumishi pia nimeenda mimi, hamna ninachoona mabadiliko. Kila sehemu ambayo mtu akienda anapata msaada, mimi nishahangaika, sio kwamba sijahangaika mpaka kufika hapa. Haizidi haipungui, mimi ni changamoto, naenda kuongeza tu changamoto. Muda mwingine unaenda kwa mtaalamu unapigwa mpaka ukirudi nyumbani kufanya kazi uwezi, hata kuchota maji uwezi, unaambiwa umetolewa jini, lakini ukilala jini yule yuko pale pale. Kwa ndugu zangu wa Tanzania, naomba mnisaidie, nisaidieni. Mwenyezi Mungu naye atawalipa. Asante. Na kwa yoyote ambaye atayeguswa, nataja namba yangu, lakini hii namba nawaomba Tanzania, maana binadamu kila mtu ana upokeaji wake wa kitu chochote anachokisikia. Naomba hii namba kila ataichukua aitumie kama kutokana na hili tatizo. Ataenda kinyume, nitamjulisha pia kaka Mkoi na hatua za kisheria zitachukuliwa, kwa sababu mimi nina matatizo. Na nitataja hii namba yangu, yoyote atakayeguswa kunisaidia kwa lolote lile. Namba yangu ni 06 54 49 80 87. 06 54 49 80 87. Na labda yoyote pia anaweza kawasiliana na kaka Mkoi kuhusu tatizo langu, pia naye utapata ushirikiano. Lakini yoyote atachukua hii namba, naomba muitumie kama kutokana na tatizo langu, mimi nina matatizo. Asante.
Binadamu ni mapambo ya dunia. Binadamu ni mapambo ya dunia. Masikini na tajiri kitu kimoja. Masikini na tajiri kitu kimoja. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu.
Mkoi TV.